Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu. Na kama ambavyo tulikujuza awali, tuko hapa na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ili kuzungumza mambo kadha wa kadha, ikiwa ni mahojiano maalum na Comrade Mohammed Kawaida. Karibu sana.
Nashukuru, asante sana.
Karibu sana Mohammed Kawaida.
Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Tunafurahi sana kuwa na wewe, maanake jana ilikuwa ni siku kubwa, siku ya vijana duniani.
Vijana.
Bila shaka maadhimisho yamekwenda vizuri.
Sisi kwa upande wetu tunamshukuru Mungu ya maadhimisho yetu yamekwenda vizuri, lakini kabla sijaelezea kuhusu maadhimisho yetu, kwanza nianze kwa kuwashukuruni.
Ndio.
Niwashukuruni nyinyi kwa kunialika hapa katika kituo chetu cha televisheni, lakini pia nichukue wakati huu wa kuomba radhi nyinyi pamoja na wananchi ambao wanatufuatilia kwamba makubaliano yetu yalikuwa yawe asubuhi mapema saa 1, lakini kutokana na majukumu yetu sisi wengine yamekuwa magumu na imetubidi tusafiri kutoka Zanzibar kuja huku bara, na bahati mbaya unajua mambo ya uwanja wa ndege.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo nimejikuta nimefika huku nako muda umeenda sana. Lakini nawashukuruni na nyinyi kwa kuwa waelewa.
Cha muhimu tumekupata.
Nawashukuruni.
Cha muhimu tumekupata.
Lakini nikirudi kwenye swali lako la msingi kuhusu maadhimisho yetu, sisi tunamshukuru Mungu. Tunaposema maadhimisho yamekwenda vizuri, maana yake Tanzania bado ipo na amani, umoja na mshikamano. Kwetu sisi hilo ni jambo kubwa, na tutasema maadhimisho yamekwenda vizuri, maana yake siku ya vijana imepita salama.
Yeah.
Lakini kwa kuwa nami ni kiongozi wa vijana nchini, nichukue wasaa au fursa hii kuasa au kuendelea kuasa vijana katika namna ya kuona tunaendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano, lakini tunatumia nguvu zetu katika kuijenga Tanzania yetu na kujijenga sisi wenyewe kiuchumi, kijamii na hata kisiasa. Ndio.
Sasa nilikuwa nawaambia watu kwamba tutakuwa na Mohammed Kawaida. Ili jina la Kawaida ni jina kabisa la kwako ama ni jina ambalo kwa sababu Mohammed Ali, lakini Kawaida hii inaongezeka ni jina lako kabisa sio?
Kawaida ni jina langu la nne, maana yake jina langu ni Mohammed Ali Mohammed Kawaida, lakini ama nikuambie kwamba Kawaida ni jina letu la ukoo mzima, familia tunaitwa Kawaida. Kwa hiyo ukiingia tu Zanzibar ukisema naomba nipewe ukoo Kawaida, kuko kumoja tu, kusini Unguja.
Safi. Safi kabisa. Tumeona maadhimisho ya vijana yamefanyika, lakini tumeona pia kuna mambo mengi ambayo yanahusu vijana, ajenda za vijana ambazo zinazungumzwa. Tumeona maadhimisho ya vijana nchini yamefanyika kwa namna tofauti tofauti. Kila chama cha siasa kimefanya kwa namna yake. ACT Wazalendo wenyewe imefanya Zanzibar, Chadema nao walikuwa wanatarajia kufanya jana, licha ya kwamba mambo hayakwenda vizuri upande wao. Sasa nafikiria ni kwa nini hakujawa na maadhimisho ambayo pengine yangebeba sura ukiachana na namna ambavyo imefanyika kule Dodoma, lakini kwa nini nyie vyama vya siasa msingeunganisha nguvu na kutengeneza ule mwamvuli wa pamoja kama vijana wa taifa, na badala yake mmefanya kila mmoja kivyake?
Dodoma. Nadhani kila chama cha siasa kilitaka kuonesha nguvu ambayo iko nayo katika umma wa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana na sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tukaamua kufanya pale Zanzibar. Nimeona ndugu zangu ACT Wazalendo wao wameamua kufanya Pemba, lakini ndugu zangu wa Chadema wao wameamua kufanya Mbeya kama sikosei. Nadhani kila mmoja alitaka kuonesha nguvu yake kwa umma ipoje na kukubalika kwake kwa Watanzania.
Lakini haikufanikiwa.
Lakini hata serikali nao walifanya pale jijini Dodoma. Lakini sababu ya kwa nini nadhani muda mwingine tutafanya tukiwa tumeshirikiana kwa pamoja, kwa sababu nia na dhamira ya vyama hivi vya siasa hususan sisi CCM ni kujenga Tanzania tukiwa katika hali ya umoja na mshikamano.
Wako ambao wangefikiri kwamba hilo lingewezekana pengine kama kungekuwa na mwamvuli unaowaunganisha vijana nchi nzima, kwa maana ya kuwa na baraza la vijana la taifa. Na tumezungumza pia na baadhi ya wenzenu wa upinzani, wanasema kwamba serikali imekuwa ikikwamisha, serikali pamoja na nyie Chama cha Mapinduzi mmekuwa mkikwamisha kupatikana kwa baraza hilo la vijana. Kweli au si kweli?
Mimi nitasema sio kweli, na kama ingekuwa kutumia mwamvuli huo, tunao mwamvuli wa TCD ambao unatuunganisha vyama vya siasa, nako ningesema ingetosha.
Lakini vile ni vyama vyenye uwakilishi, TCD ni kwa vyama vyenye uwakilishi.
Ni vyama vyote vya siasa. Ni vyama vya siasa. Lakini nikirudi kwenye ajenda yako ya msingi ulioniuliza kuhusu baraza la vijana, si mimi ndio kiongozi mkuu wa umoja wa vijana. Maana yake sijawahi kusema ama kutamka ama kuonesha dhamira yetu ya kutaka kukwamisha mchakato huu wa baraza la vijana. Nadhani itakuwa ametunukuu vibaya, lakini hapana.
Lakini hujaonekana pia ukipushi upatikanaji wake vile vile.
Baraza, yani kupatikana kwa baraza la vijana, Mbona nimepush sana.
Kwa kweli yes.
Nimeshirikiana na mbunge Hanji, nimeshiriki katika mdahalo wa mbunge Hanji na moja kati ya maazimio ambayo na mimi nilikuwepo ilikuwa ni baraza la vijana. Sasa ni push kwa namna ipi ambayo ingekuwa labda
pengine kwa watu nafikiri kwa pengine kwa nguvu yenu mlionayo Chama cha Mapinduzi, kwa sababu nyinyi ndio chama ambacho kinaongoza serikali. Kama wengine wanadhani kama mngeweka nguvu ya dhati huenda hivi sasa tungekuwa tumeshapata tayari hilo baraza la vijana, kwa sababu mnayo nguvu ya kuishawishi serikali.
Ndio.
Kwa sababu serikali nyinyi ndio mnaisimamia.
Unajua kwa nini nimetabasamu hapa? Nimetabasamu ama nimecheka kwamba vyama vya siasa kumbe vinafahamu na vinajua nguvu ambayo taasisi ya Umoja wa Vijana, taasisi tu ya Umoja wa Vijana ambayo tuko nayo na ushawishi ambao tuko nao. Sasa inabidi nitabasamu kwamba okay, kumbe na sisi wanajua mchango wetu ni upi. Basi haina shida. Tutajitahidi kuweka msukumo ili jambo ambalo wenzetu wanatamani liwe.
Ama wanatamani pia kufahamu kama nia hiyo ipo kwa upande wenu kama
Sisi nia yetu ipo safi. Kuwepo kwa baraza la vijana wala hakuna shida, nia yetu ipo safi kabisa. Ndio.
Sawa sawa. Haya, ukiangalia pia kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika, kabla tujahama hapo hapo kwenye maadhimisho ya vijana kawaida. Jana ilikuwa ndo siku yenyewe ya vijana na nyie mliadhimisha siku moja kabla nadhani kule Zanzibar, hali kadhalika ACT Wazalendo. Jana ilikuwa ni maadhimisho ya umoja ya vijana kwa upande wa yakiongozwa na chama kikuu cha upinzani Chadema. Tukio ambalo lilizuiliwa na polisi na halikufanikiwa, halikufanyika. Viongozi waandamizi wa Chadema wamekamatwa wakawekwa ndani, viongozi wa vijana wa Chadema wamekamatwa wakawekwa ndani. Wewe kama mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, unalichukuliaje tukio lililotokea jana, ama unalizungumziaje, ama wewe umelipokeaje?
Labda niende katika namna hii. Msingi wa rais ambaye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni msingi mkubwa wa 4R: uvumilivu, ustahimilivu, kujenga pamoja na kuanza upya. Sasa napoona kuna chama cha siasa ambacho labda kinakatazwa kufanya mkutano ambao utakuwa wa amani, watu wakazungumza mambo yao na ya chama chao, labda tunapoona kuna chama kingetamani kufanya kongamano ikiwa kwa amani, wangetamani kusema mambo yao pamoja na chama chao, halafu ikakatazwa, binafsi siungi mkono, kwa sababu sio msingi wa 4R ambao ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunachoelezwa sasa, msingi wa kukamatwa kwa viongozi ambao waliotamani jana kufanya au kuazimisha siku yao ya vijana Mbeya ni tofauti na ambacho kilichokuwa kimetangazwa huku kwetu. Mimi nimepitia sana mitandao ya kijamii, nimesoma magazeti sana kutaka kujua haswa Mbeya kuna nini.
Ndio.
Sasa wenzetu wanatuambia kuna kongamano, lakini jeshi la polisi wanatuambia hapana, hakuna kongamano. Na hii inaelezwa kupitia kauli za viongozi ambazo wanazotoa, na hata sio tu jeshi la polisi, hata msajili wa vyama vya siasa nimeona naye ametoka kuwakataza Chadema kuendelea na ambacho wanaendelea. Sasa hii imenipa hofu kutaka kufahamu zaidi kwamba ni kweli kulikuwa kuna mchakato wa kongamano ama kulikuwa kuna jambo jingine nyuma yake. Sasa kama kulikuwa kuna jambo jingine nyuma yake, wao ndo wanaofahamu zaidi. Lakini msingi wa kuwakataza watu kufanya mikutano, watu kufanya makongamano, hapana, sidhani hata kama rais naye anaridhishwa na hilo.
Lakini mwenyekiti, ambao wamekuambia hakukuwa na kongamano, maanake umesema umefuatilia hizo taarifa, wamekuambia, maanake anayekwambia hakuna kongamano anakuambia kitu ambacho kipo. Walikwambia kuna nini? Yani sio kongamano bali ni nini?
Mimi kama nilivyokuambia hapo awali, nimesoma sana magazeti na mitandao ya kijamii kutaka kujua kuna nini Mbeya.
Ndio.
Kinachoelezwa kwamba mwanzo wenzetu wanataka kufanya maandamano na wengine wanasema maandamano yaliokuwa ya amani, kuna wengine wanasema maandamano ambayo ndani yake yalikuwa yana hayako na yana viashiria ya uvunjifu wa amani. Lakini kilichotangazwa huku nje, sisi ambacho tunajua wenzetu wanakwenda kufanya kongamano La vijana.
la vijana.
Sasa kuna mkanganyiko wa taarifa hapa. Kiukweli.
Lakini ikiwa wao wenyewe wametangaza kwamba ni kongamano la vijana na wameeleza kabisa Eneo ambalo atakwenda kufanya hivyo na tukifahamu kwamba Rais Samia na mwenyekiti wenu wa CCM aliruhusu shughuli za kisiasa ikiwemo maandamano, ikiwemo mikusanyiko ya kisiasa. Inakupa nini hofu wewe kuona kwamba ilikuwa ni tukio lingine la kisiasa kama ilivyo matukio mengine ambayo yamekuwa yakitokea?
Labda nirudi nyuma kidogo. Unakumbuka hapa nyuma ndugu zangu wa Chadema walitaka kufanya maandamano, wakazuiliwa, lakini mwenyekiti Amin, vyombo vya dola vikafanya kazi yake kutaka kujua ni kweli hichi kitu kitakwenda kufanyika katika namna ya amani. Mwenyekiti mwenyewe akatoka ambaye ni rais, akawaruhusu waendelee kufanya maandamano. Nadhani unanielewa vizuri. Kwa hiyo maandamano nayo pia hayajakatazwa, lakini yenye nia ya kutengeneza ya kufanya maandamano katika namna ya amani kabisa. Lakini tukirudi katika makongamano, hivi kuna makongamano mangapi yameshafanyika huko nyuma? Lakini tukirudi katika mikusanyiko ya watu wa vyama vya siasa na mikutano, mingapi imeshafanyika huko nyuma? Iko mingi. Na hata tukirudi katika hili la jana, utamkuta katibu mkuu wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, katika namna ile ile kutaka vyama vya siasa pamoja na sisi tushirikiane katika kujenga Tanzania yetu, ametoka mbele na kuiomba, si kuelekeza. Maana kuna magazeti nimeona wameandika ameelekeza, hakuelekeza, ameomba. Ameviomba, amewaomba mamlaka wanaohusika kuona namna gani wanaweza wakawatoa, na sisi kwa kuwa ni viongozi wa siasa tukakaa nao tukazungumza nao ili kujua wenzetu wana jambo gani. Kwa hiyo CCM sisi ni waumini wa amani, umoja na mshikamano.
Sisi na wewe ni vijana na pengine tunazungumza kama future ya taifa hili. Unadhani ni sahihi kuzuia matukio ya kisiasa ambayo hayajafanyika kwa hoja kwamba yana viashiria vya uvunjifu wa amani, wakati huo hakuna kilichofanyika chochote ambacho kina uvunjifu wa amani? Uone hiyo inaweza ikawa ni sababu tu ya kuzuia shughuli za kisiasa za wapinzani wenu ama za wapinzani. Unaona ni sahihi kuzuia tukio ambalo halijatokea, yani limepangwa halijafanyika, ukitoa hoja kwamba kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, wakati wenyewe ambao wamepanga tukio hilo hawajafanya chochote ambacho kimevunja amani?
Unajua, natamani kujibu katika namna hii.
Ndio.
Sisi kama taifa ama nchi tuna vyombo vyetu vya dola na kazi yao kubwa ni kulinda amani ambayo sisi tupo nayo. Pasi na kuwepo kwa hii amani ambayo tuko nao, kwa kuwa mimi na wewe we are the future, tusingeweza hata au kudiriki kukaa hapa tukaanza kuzungumza. Sasa tunapobeza juhudi za watu ambao wako katika kulinda amani tulionayo, haitokuwa imekaa vizuri. Mfano mzuri, mimi natoka Zanzibar. Pale Zanzibar mpaka kupata mapinduzi matukufu ya 64 tarehe 12 Januari, maanake kuna majaribio yalishafanyika huko nyuma zaidi ya mara tatu. Maanake jaribio la kwanza likafeli, jaribio la pili likafeli, jaribio la tatu likafeli. Lile unaloliona lilikuwa jaribio kama sikoseni la tatu ama ni la nne, ambalo sultani alipopelekewa taarifa na vyombo vyake kwamba kuna jambo moja mbili tatu linaratibiwa na chama cha Afro Shirazi, akasema hicho kitu hakiwezi kutokea, na ndipo saa 6 za usiku kilitokea hicho kitu. Kwa hiyo sio sahihi kubeza hizi taarifa za kiintelijensia. Sio sahihi, kwa sababu tayari tunayo historia inatufundisha kwamba sio sahihi kubeza taarifa za kiintelijensia. Mimi nadhani sisi wanasiasa tufanye kazi yetu ya kisiasa na vyombo hivi vya dola vifanye kazi yao ya dola. Naamini utakuwa ndio
Lakini katika hali kama hiyo, mwenyekiti, uone pia na nyie inawapunguzia nguvu, kwa sababu mnaonekana kwamba wenzenu dola inatumika kuwazuia, lakini nyie mnakuwa mko free kufanya matukio yenu. Kwa hiyo mtu anaweza akakaa akafikiria kwamba kwa upande wa UVCCM wao hawana shida, wao yani kama refa yuko upande wako, yani mnacheza mpira afu refa yuko upande wako, hata ukishinda unaona ile raha ya kushinda inakuwepo kweli. Pengine kungekuwa kuna uwanja haujainama, yani maana inaonekana uwanja umeinama, nyie mko kule juu, wengine wako huku chini wanachukua mpira wanapandisha juu, nyie mnafanya tu kuushusha. Hauoni kwamba inaweza kuwatengenezea picha kama hiyo UVCCM kwamba wenzenu wanakandamizwa ama wanazuiliwa, lakini nyie mnapewa nafasi ya kufanya kwa uhuru?
Yaani mimi binafsi niwe mkweli, natamani kabisa sio tu Chadema, ACT na vyama vingine vyote vipewe uhuru wa kufanya kwa kadiri yao ambao wanaweza kufanya, kwa sababu lengo ni kutengeneza Tanzania. Hata kama Chadema ikiwa ACT, hata CCM, Tunaoshinda, maana yake lengo kubwa ni kuitengeneza Tanzania, ni kuwajenga au kuwajengea nchi wa Tanzania. Hakuna lengo jingine lolote. Kwa hiyo mimi natamani sana tungeshindana sana kwa hoja. Maana yake wao walete hoja, na kama kuna jambo ambalo Chama cha Mapinduzi kwa kuwa sasa hivi ndio tunaongoza serikali halijafanyika, basi watuambie ili lifanyike, kuliko hii mivurugano ambayo na hizi drama zinazokuja. Kwa sababu kwa nini nitakwambia hivyo? Hivi kuna, unajua CCM kwa sasa chini ya Samia tunachoamini sisi, kwa sababu tunachofanyia kazi ni ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilinadiwa mwaka 2020. Ukitizama mengi yameshafanyika mle. Sasa ndugu zetu, ukiangalia nyuma mikutano yao ambao walikuwa wakiifanya, utakubaliana nami hakuna hoja ambayo inazungumzwa zaidi ya ubaguzi, hakuna hoja inayozungumzwa zaidi ya matusi, hakuna hoja zaidi inayozungumzwa zaidi ya udini, ukanda na ukabila. Sasa utagundua wazi kwamba yani mimi na maoni yangu, lakini nasema kwamba labda wenzangu wamekosa sasa ile attention walikuwa wanaitamani katika kwa Tanzania na kuleta hichi kitu ambacho ili tu kutengeneza attention kwamba tumezuiliwa, tumekatazwa. Sasa hii inanipa shida katika kuelewa.
Lakini ni kweli wamezuiliwa mwenyekiti. Ni kweli wamezuiliwa.
Ni kweli wamezuiliwa, na mimi nakubaliana na wewe, ni kweli wamezuiliwa, lakini kwa nini wamezuiliwa na kwa nini huku nyuma hawajazuiliwa? Ndio hicho kinachonipa mimi ukakasi. Nielewe vizuri, ni kweli wamezuiliwa, lakini huko nyuma ambako wanakotoka walikwenda mpaka Ngorongoro, Hawakuzuiliwa, baadaye wakaachiwa. Lakini kwa nini hili wamezuiliwa? Mimi mwenyewe bado naendelea kupata mashaka kiukweli.
Sawa, tukisogea lingine, mwaka huu tunategemea kufanya uchaguzi na vijana ikiwa ni idadi kubwa
Wapiga kura.
ya kundi na wapiga kura katika taifa hili. Kwenu UVCCM, mtazamo wenu ni upi hasa katika mifumo hii ama mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi ambayo imefanyika hivi karibuni?
Samahani, naomba
Mtazamo wenu UVCCM ni upi katika mabadiliko yaliyofanywa hivi karibuni ya mifumo ya uchaguzi?
Ikiwemo mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Tumeona tume ya uchaguzi kumekuwa na mabadiliko, mabadiliko ya jina la tume ya uchaguzi.
Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa upande wetu UVCCM, kwa kuwa ni mchakato ambao uliwashirikisha wadau mbalimbali, tutasema ndio mawazo ya Watanzania ambao wametamani wao iwe hivyo, kwa sababu sisi kama UVCCM manake ni memba wa TCD, na TCD ni wapongeze, sasa hivi wameleta jukwaa la vijana. Manake zamani ilikuwa TCD inahusisha vyama tu vya siasa, yani namaanisha CCM anakwenda mfano mwenyekiti, lakini kwa niaba yake anakwenda makamu mwenyekiti na viongozi wengine wakubwa. Vijana hatukuwa tumepewa nafasi katika jukwaa hili. Lakini kwa sasa na sisi tuna jukwaa letu kama vijana katika hii TCD. Kwa hiyo nasi tumeshirikishwa. Nimeona pale bungeni wametoa kama siku 3 ama 4 ya maoni ya wadau. Kwa hiyo kwa upande wetu kama umoja wa vijana sisi tumepokea very positive na tumeona ile usikivu wa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu moja kati ya vilio vya vyama vya siasa ilikuwa ni jambo hili. Kwa hiyo tumepokea vizuri.
Sawa, wapo ambao hawajaridhika na mabadiliko yaliyofanyika, mwenyekiti, hasa upinzani wakisema kwamba kwa mfano sheria iliyobadilika mabadiliko ya sheria yaliyofanyika yalielekeza kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa utasimamiwa na tume huru ya uchaguzi badala ya kusimamiwa na TAMISEMI. Lakini wanaona hilo halijabadilika, limebaki pale pale, na kiasi kwamba moja kati ya chama cha siasa ACT Wazalendo wamekwenda mahakamani kutaka TAMISEMI wasisimamie uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ndio uko karibu kuliko ule uchaguzi mkuu. Hili kwenu mna mtazamo gani? Hamuoni kwamba bado mambo yanabaki kuwa yale yale ama mabadiliko ambayo yamefanyika hayaleti ile hamu ya vijana kujitokeza kupiga kura, wakiona kwamba pengine vyombo ambavyo vimepewa mamlaka ya kusimamia uchaguzi haviko fair? Kwa mfano tukizungumzia TAMISEMI ni iko chini ya serikali, serikali ambayo iko chini ya Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi ambacho nacho kinashiriki uchaguzi.
Unajua, nilikuwa sitamani kulizungumza kwa sababu niliambia liko mahakamani, lakini hivi tuzungumze hiyo Tume Huru ya Uchaguzi. Tume Huru ya Uchaguzi ambayo sasa hivi ipo kwa mujibu wa sheria ambayo iliyokuwepo, kwani kwa namna moja ama nyingine haina mkono wa Chama cha Mapinduzi, namaanisha hiyo serikali kama hivyo ambavyo wewe unazungumza. Nini maana yangu? Kuna uteuzi wa mwenyekiti, wa wajumbe kama sikosei, na watu wengine katika ile tume huru ya uchaguzi.
Maana yake kwa namna moja ama nyingine serikali inashiriki katika kutengeneza ile tume huru ya uchaguzi. Sasa kuna tofauti gani baina ya
Kwa unataka kutuambia hatutaweza kukwepa mkono wa CCM kwenye vyombo vya uchaguzi?
kama ni hiyo ni sababu kweli, kama hiyo ni sababu kweli, unamtoaje rais katika uchaguzi?
Lakini upatikanaji wa tume, wadau wanapendekeza kwamba hiyo tume ipatikane kwa kupendekezwa na vyombo huru, kwa maana ya kwamba wale ambao mwenyekiti wa tume, makamu mwenyekiti, na sheria imeeleza utaratibu.
Dhana
Kwa hiyo yale majina yanapofika kwa rais, rais anaidhinisha, lakini anakuwa amependekezwa na tayari ameshapendekezwa na vyombo huru kama vile mahakama, kama vile mfumo wa mahakama.
Vyombo.
Kama tunataka labda mwenyekiti awe ni jaji, labda jaji wa mahakama ya rufani, majina yanapelekwa pale, watu wote wenye sifa. Kwa hiyo rais anateua miongoni mwa wale waliopendekezwa ambao wote wana sifa, ambao tayari kuna kamati maalum ambayo tayari imeshawapendekeza.
waliochaguliwa
Kwa mteuzi wa mwisho ni nani? Ni rais.
Yeye anaidhinisha, lakini tayari umeshafanyika mfumo huru
Yeye si anapelekewa majina zaidi ya moja, si ndivyo?
kama matatu hivi.
Kama matatu. Baadaye ndo anafanya uteuzi wa mwisho.
Anaidhinisha, ndio.
Kwa kiufupi anafanya uteuzi. Sasa si ndio yale yale?
Lakini hana yani anapewa tayari option zipo, yani tofauti na ile anamchukua mtu kutoka,
tofauti na ile ya kuchagua kutoka kwa watu wengi.
Na hao wanaopeleka majina ni akina nani?
ndio hiyo kamati ambayo imeundwa.
Mimi naomba hilo lisilizungumzie kwa kuwa bado liko mahakamani.
Lakini mnaona kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa kama sisi, na nimeona pia mnahimiza vijana wajiandikishe kujitokeza kupiga kura. Ikiwa chombo kinachosimamia uchaguzi ni kile kile, mnawahakikishia vipi sasa mnao kwenda kuhamasisha wajitokeze kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki?
Mimi nataka niwahakikishie kwa sababu sisi ni chama cha siasa ambao na sisi wenyewe ni wadau wa kwenda kushiriki katika uchaguzi. Na kama utakubaliana nami, tukirudi nyuma, chombo hichi ambacho kinasimamia leo uchaguzi, tulipata wenye viti wa serikali za mitaa ambao wanatoka Chadema, tulipata wenye viti wa serikali za mitaa ambao wanatoka CUF kwa kipindi kile na vyama vinginevyo. Maana chombo hiki hiki ndivyo vilivyotusaidia kusimamia uchaguzi wa haki na uchaguzi ambao tulipata viongozi mbalimbali kutoka vyama tofauti tofauti.
Na chombo hicho hicho kikaengua mwaka 2020 kikaengua wagombea wa upinzani zaidi ya 90%. Chombo hicho hicho unacho.
Na chombo hicho hicho, lakini nataka nikuhakikishie sisi kwetu umoja wa vijana, chama watazungumza wao wenyewe, tumejipanga kushindana katika namna ya kuhakikisha tunakwenda kuweka viongozi wengi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, lakini kwa kura na kwa uchaguzi uliokuwa wa haki na wa salama kabisa.
Kwa hiyo nyie wenyewe mnapoona kunakuwa na mazingira ambayo kunakuwa na hofu kunakuwa na hofu ya kwamba haya mambo yanaweza, yaani kuna mashaka kwamba hakuna uhuru hapa, nyie wenyewe pia ni jambo ambalo hamlikubali ama hamfurahishwi nalo, sio?
Of course, of course. Kama kuna sehemu uhuru ama ile uhuru wa watu unaonekana ama unaashiria kubanwa, ni vizuri tukawasikiliza hata watu nao. Ndio.
Sawa sawa.
Sawa. Baada ya hilo kuna hili pia la kauli za viongozi ambazo zimekuwa zikitolewa, hususan tuangalie kwa chama ambacho kwa kitengo ambacho unaongoza cha UVCCM. Baadhi ya viongozi mmekuwa mkisikika mkitoa kauli ambazo zinatafsirika kama kauli tata. Kwa nini hilo linapata mwanya hasa kupitia uongozi ambao umekuwa ukisimamia?
Kauli gani hizo?
Kauli tata mathalan, mkisikika baadhi ya vitisho vikitafsiriwa hivyo, mkiwa mnatoa kwa wale ambao wanaonekana kupinga kile ambacho mnasimamia.
Yeah. Labda mwenyekiti nikupe mfano.
Labda yes.
Mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kagera alizungumza, alitoa kauli. Unajua unafahamu, akatoa kauli ambayo baadaye pia hata viongozi wakuu wa chama walikuja kukemea, akisema kwamba atawashughulikia vijana wa upinzani katika namna ambayo ilikuwa inaonekana kwamba haipo katika misingi ya sheria.
Ndio.
Yaani viongozi, baadhi ya viongozi wa UVCCM unayoongoza wakionekana kutoa kauli za vitisho kana kwamba wanaweza wakawafanya chochote wale ambao wana mawazo ambayo yanatofautiana na mawazo yao.
Unajua bahati nzuri umesema ni mwenyekiti wa vijana.
Mnaruhusuje hilo kutokea katika taasisi yenu?
Na vijana sisi nature yetu tuna mihemko. Na bahati nzuri tupo katika jumuiya katika kutengenezwa kuwa viongozi. Na nakupongeza kwamba umekiri kwamba viongozi wetu wa chama walitoka na kulikemea hilo.
Maana yake hawakupendezwa niseme na hilo, na michakato mingine ya kimaadili ndani ya chama iliendelea. Kwa hiyo ni kauli ambayo ilizungumzwa na kijana ambaye yeye mwenyewe alipata mhemko na kuona kwamba kuna kitu pengine kilimgusa, pengine kuna jambo lilimkwaza zaidi, yeye aliliona akaona limeachwa, akaamua naye kusema kwamba hata haiwezekani. Lakini ni kutoe hofu. Ni kutoe hofu.
Mwenyekiti, unavyosema mhemko unamaanisha nini? Kwa sababu huyu ni kiongozi mkubwa, ameaminika, amepata dhamana hadi ya kuongoza mkoa kwa mfano.
Mmempitisha
Hii inamaanisha nini? Unataka kutuambia nini? Kwamba hakuna mazingira mazuri ya kuandaa viongozi ambao wanaweza wakadhibiti kauli zao ndani ya taasisi unayoongoza au nini maana yake?
Hapana, hapana, hapana. Kwani hivi juzi tu ndugu yangu mwenezi wa Bavicha naye alizungumza maneno gani? Yalikuwa ni maneno ya busara. Na mimi nimemchukulia kwamba ni kijana. Ni kijana. Bado tunaendelea kutengenezwa katika namna ya uongozi.
Sasa kama mwenyekiti unazuiaje mambo hayo ndani ya taasisi unayoongoza?
Sisi katika taasisi yetu manake tunaendelea kutoa mafunzo kwa viongozi ambao tunawaongoza hawa katika namna ya kuwatengeneza ili kuendelea kuwa viongozi bora na viongozi wazuri. Ndani ya chama chetu tuna vikao ni vya kikanuni ama vya kikatiba. Kwa kila kabla ya vikao hivyo vya kikanuni au kikatiba tunaanza na mafunzo ili kuhakikisha tunawaandaa kuwa viongozi wazuri.
Sawa sawa.
Ndio.
Tukibaki hapo kwenye kauli ambazo zimeleta ukinzani ama kauli tata. Moja ya hizo kauli umeitoa wewe mwenyekiti. Ulivyojitokeza hadharani na kutaka mtandao wa X ufungiwe.
ama Twitter,
Ndio.
Wakati huo huo hapa tumekusikia ukisema kwamba ulikuwa unapita kwenye mitandao ya kijamii kuangalia taarifa mbalimbali.
Ndio. Ndio.
na bado una account pia kupitia mtandao huo,
Tunaweza tukakuchukulia pia kama kijana na kwamba wakati unatoa kauli ile ya kutaka mtandao wa X ufungiwe ilikuwa ni mihemko.
Hii ndio changamoto yetu wa Tanzania. Tunakimbilia katika, sijui niseme ile tamati ya kitu na hatutaki sababu ya kitu. Mfano hapo umeniambia ni kweli mimi nimesema mtandao wa X ufungwe.
Na bado ndo msimamo wako mpaka sasa.
Sio msimamo wangu, ni mawazo yangu.
Mpaka sasa
Ni mawazo yangu kwamba mtandao wa X ufungwe. Kwa nini sasa?
Na mpaka sasa unashikilia mawazo hayo.
Ni mawazo yangu kwamba mtandao wa X ufungwe.
Hayajabadilika tangu wakati ule na mpaka sasa
Bado hayajabadilika mpaka sasa hivi.
lakini bado unatumia huo huo
uko vile vile.
Ni kweli bado natumia mtandao.
mtandao na account yako hiyo.
Sasa kwa nini
Kwani ngoja nikuulize swali moja. Pale Zanzibar tuna chama kinaitwa ACT Wazalendo.
Ndio.
Wao wanasema wanatamani mamlaka kamili na baadaye wanatuambia hata serikali iliyokuwepo ya Zanzibar haijaingia katika njia halali, lakini wamo. Sasa na mimi kuna ubaya gani wa kusema X ifungwe? Sio kwamba sitambui umuhimu wa X, mimi nautambua mtandao ule umuhimu wake ni nini.
Ndio. Sasa kwa nini unataka ufungwe kama una umuhimu?
Mimi tatizo langu liko sehemu moja tu. Ama serikali watusaidie ama mtandao wa X wenyewe watusaidie. Kitu gani? Ugomvi wangu na mtandao wa X umekuja baada ya Elon Musk kutangaza hadharani kwamba mtandao wake sasa umeruhusu kutuma maudhui ya ngono.
Ndio.
Nieleweke vizuri. Kwa hiyo mawili, tusaidiwe mawili, moja kati ya mawili. Ama yale maudhui ya ngono kwetu sisi hapa tusiyaone, kitu ambacho Elon Musk kakataa, ama serikali itafute namna ya kututengenezea utaratibu yale maudhui ya ngono hapa Tanzania sisi tusiyaone.
Lakini ile maudhui ni maudhui ambayo ukiyatafuta ndio utayapata, lakini usipoyatafuta unaendelea na mambo mengine.
Sasa mimi sitoyatafuta, mimi nitaendelea na mambo mengine, lakini ninayemzungumzia hapa sio kawaida, sio wewe Good, sio dada yangu hapa.
Unaendelea na mambo mengine. Sasa kama ukutafuta mwenyekiti, ulijuaje kama yapo?
Ninayemzungumzia ni kijana mwingine ambao vijana, yani kundi la vijana ambalo ninaloliongoza ndio ninalizungumzia. Yani sijizungumzii sisi, nawazungumzia vijana. Maanake tumetoa mwanya kwa watu sasa kutafuta hivyo vitu vya ngono ndani ya mtandao wa X.
Kwani wewe mwenyekiti ulijuaje kama yapo?
Niliona kwenye vyombo vya habari imetangazwa wazi wazi kwamba Elon Musk alibadilisha mtandao wa Twitter kwenda X na sasa hivi amebadilisha X kwenda XX. Nikakuta kati hiyo, nakumbuka nilikuta sijui kama Al Jazeera kitu kama hichi. Nikaona na mitandao mingine imeripoti kwamba Elon Musk ameruhusu. Nikaenda katika privacy zake, sheria zake.
Yeah.
Ni kweli nimekuta hicho kitu kwamba ameruhusu sasa kutuma maudhui ya ngono. Ni hicho tu. Lakini kuyaona, umeniambia si mpaka niyatafute. Mimi siwezi kuyatafuta kwa kweli.
Lakini mwenyekiti, ni sehemu ambayo tunapata taarifa rasmi za serikali na hata rais mwenyewe ana tweet.
Ni kweli.
Sasa maana yake wewe unataka kumzuia hata rais mwenyewe asitupe taarifa kupitia mtandao huu.
Ni kweli. Unaona unavyonukuu vibaya, umerudi kule kule. Ndio maana nikakwambia changamoto yetu kubwa, tunapenda kwenda kwenye conclusion, hatutaki reason. Yaani sababu hatuitaki.
Ndio.
Nimekupa sababu yangu. Ukiniambia kwamba rais,
Mimi nazungumza sasa upande wa faida, maana yake umekubali kwamba kuna faida na hasara.
zipo nyingi sana, sikatai. Yaani mimi sikatai. Ndio maana nikakwambia mnashindwa kunielewa mawazo yangu. Sio kana kwamba mimi napinga mtandao wa X, siutaki mtandao.
Sasa mwenyekiti, baada ya kutoa kauli ile na kuona kwamba watu wengi wameipinga, kwa nini usibadilishe mawazo yako uone kwamba mawazo yangu haya ambayo nimeyatoa ni kitu ambacho mimi nimekifikiria, lakini kwa maslahi mapana ya vijana wengi hawajakubaliana nacho? Kwa nini bado unaendelea kushikilia mawazo haya?
Sijabadilisha msimamo wangu kwa sababu kile ambacho nilichotamani kiondoke bado kipo.
Lakini wengi hawajakuunga mkono.
Sikatai, lakini kile ambacho natamani kuona kwamba hakipo bado kipo. Na mimi bahati nzuri sio mtu wa kuyumba, labda tu nikwambie, hata nikibaki kwenye vita peke yangu mimi nasimama mwenyewe.
Ndio.
Hata nibaki kwenye vita peke yangu huwa nasimama mimi mwenyewe. Yale ni mawazo yangu, sio mawazo ya taasisi ya Umoja wa Vijana, ni mawazo yangu binafsi.
Yeah. Na ikiwa ni mawazo yako binafsi, kwa nini usichukue uamuzi binafsi wa kuondoka sasa kwenye mtandao bado upo?
Nitachukua wazo lako.
Na pamoja nawe kuna akaunti pia za UVCCM ama hizo hazitahusika nazo?
Sawa. Yes.
Ndio maana nikakwambia yale ni mawazo yangu, sio msimamo wa taasisi kama Umoja wa Vijana, kwamba Umoja wa Vijana umeamua hivi.
Ni jambo lako binafsi.
Lakini wewe ndo mwenyekiti, kwa hivyo
Nakubaliana. No, sisi hii ni taasisi. Hii sio mali yangu. Unajua sisi chama chetu tofauti.
nachotaka kusema mstari uko mwembamba katika kutoa kofia yako kama kijana, kama mwenyekiti pia.
Yeah. Na mwenyekiti wa VCCM.
Changamoto iliyokuwepo nadhani labda kwa sababu watu hawatambui au hamfahamu utaratibu wa chama chetu. Ndani ya chama chetu hata mimi kwamba ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, sina mamlaka ya kuamua kitu chochote bila kufata mchakato wa kikanuni ambao unanielekeza. Kwa hiyo yale yalikuwa ni mawazo yangu, sio uamuzi ama maamuzi ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana utaona boti kuna kuandikwa anasema nimezungumza mimi binafsi kawaida.
Yes. Lakini huoni kwamba mwenyekiti ukisema hivyo kuna wakati ambao unaweza ukazungumza jambo ukasema ni mawazo yako, lakini kutokana na nafasi ulionayo ikakugharimu wewe na hata nafasi ulionayo. Kwa mfano, mifano tunayo hai. Spika aliondoka, alizungumza sehemu, huenda ilikuwa ni mawazo yake, lakini kwa nafasi aliyokuwa nayo ikafanya kukawa na vuguvugu ndani na nje ya chama ambalo lilifanya akaondolewa katika nafasi yake ya uspika. Huoni kwamba ukisema hivyo sasa itafikia hatua utazungumza jambo ambalo ni mtazamo wako, lakini likawa limeenda kinyume na maslahi mapana ya vijana, likawa limeenda kinyume na maslahi ya taasisi na likakugharimu wewe mwenyewe kama mwanasiasa na kama kiongozi?
Nataka nikuhakikishie sisi kubwa tutaendelea kuwalinda vijana. Nitaendelea kuwalinda vijana na nitaendelea kufanya mambo ambayo najua haya yanakwenda kuwalinda vijana wa Kitanzania. Nadhani sasa leo mtakuwa umenielewa kwa nini nilitamani mtandao wa X ufungwe. Lengo langu ni kuangalia vijana tu wa Kitanzania na sio jingine.
Basi sawa, tuhame kwenye jambo hilo mwenyekiti, tuhame kwenye jambo hilo sababu tuna mengi pia ya kuzungumza nayo kama kiongozi mkuu wa taasisi ya vijana ya chama. Wakati pia tunajua una majukumu mengi, tumalizie malizie, lakini jambo kubwa ambalo kimsingi limekuwa ni hoja kubwa, ni ajenda kubwa ya nchi yetu kwa upande wa siasa ni kuhusiana na upatikanaji wa katiba mpya. Tangu tulipoanza mchakato wenyewe hasa mwaka 2014 mpaka hivi sasa ni miaka takriban 10 hatujafanikiwa kupata katiba mpya. Imekuwa ni outcry kwenye public, kwenye vyama vya siasa. Na nyie mkatoa pia kauli Chama cha Mapinduzi kwamba mnaunga mkono mchakato wa katiba mpya. Kama kiongozi wa vijana wa CCM, mchakato huu wengi wanaona kuna mazingira ya kucheleweshwa. Hamuoni sasa kuna haja ya kuungana na wenzenu wa upinzani kuweka nguvu kama vijana, kwa sababu wote tumeshakubaliana kwamba tunahitaji katiba mpya, na nyie mlishatoa kauli Chama cha Mapinduzi kwamba mnaunga mkono jambo hilo, kuungana na wenzenu wa upinzani kuweka nguvu ili mchakato huu uharakishwe na katiba mpya ipatikane mapema?
Nakubaliana na wewe. Sisi Chama cha Mapinduzi na hata sisi Umoja wa Vijana alishazungumza makamu mwenyekiti, alishazungumza mwenyekiti wetu wa CCM kwamba hatukatai mchakato wa katiba. Unajua tunachopishana au tunachogombaniana sisi na wenzetu ni swala la lini uanze mchakato huu wa katiba mpya. Wenzetu wangetamani uanze hata leo, lakini Chama cha Mapinduzi kwa kuwa tunafahamu, no, yani namaanisha serikali wao walichotuambia kwamba katiba hii ni ya Watanzania, ni mali ya Watanzania.
Ndio.
Inatamani itoe fursa kwa Watanzania na washiriki kama walivyoshiriki katika hizi sheria nyinginezo hizi, washiriki katika mchakato wa kutengeneza katiba mpya. Lakini hata sisi Umoja wa Vijana hatukatai katiba mpya. Tunachobishiana ni lini tuanze mchakato wa katiba mpya. Hichi ndio kikubwa ambacho tunachobishiana. Na wenzetu wakaenda mbali kwamba wangetamani labda kufanyike mabadiliko katika baadhi ya vitu maeneo. Nilipitia makala moja inaonyesha swala la ubadilikaji wa katiba katika taifa letu. Imetokea zaidi ya mara 14, lakini mara zote ni kisiasa, ni kisiasa, ni kisiasa. Mara chache ndio imetokea kijamii. Nini maana yangu ya kusema hivi? Labda mimi kuna muda unafika najiuliza, au wenzangu wanaamini kwamba katiba inaweza ikawapatia ushindi wa chama chao, ndio maana wanaharakiza hivi, na kwa sababu kuna baadhi ya maeneo wangetamani yafanyiwe mabadiliko ambao ni machache, ukiyatizama yanahusika sana masuala ya kiuchaguzi. Lakini kama Umoja wa Vijana sisi tunaitamani katiba mpya, ndio tunaitaka katiba mpya.
Na mnatamani ipatikane lini au ianze? Kwa sababu mmesema mnatofautiana kwenye hoja ya lini mchakato uanze.
Mchakato huu upo chini ya serikali. Kwa hiyo serikali itakapokuwa tayari kutuletea kwetu sisi tupo tayari kwenda kwenye katiba mpya.
Sasa na hapo hapo mwenyekiti, imeonekana wengine wakiwa wanawazungumzia nyie UVCCM, hasa wenzenu wa upinzani, wanasema kwamba kwa kiasi kikubwa kuna kundi kubwa la vijana kwenye taasisi unayoiongoza ambao kazi yao imekuwa ni kuwasifia viongozi na kusubiri viongozi waje na mawazo alafu wao wa subscribe. Yani kiongozi aje tu na jambo atakalokuja nalo wao wataunga hapo.
Wanaunganisha mwendo.
Yani
Hamuibui mawazo mapya.
Yani kwamba uchawa umekuwa mwingi sana. Na Mwalimu Nyerere alituambia kwamba taifa linahitaji vijana ambao ni wadadisi, wanahoji, jeuri na sio wale vijana ambao ndio mzee.
Ndio mzee.
Sasa hili linaonekana linazidi kukua kwenye UVCCM unaiongoza. Unajisikiaje kuona kwamba kuna kundi kubwa la vijana kwenye taasisi yako ambao kazi yao ni kuwasifia viongozi?
Changamoto iliyokuwepo sasa hivi imeonekana ukimsifia kiongozi, ukimpongeza ni chawa. Mimi nataka nikwambie brother, mimi tu kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana naiona tabu na shida ya hii kazi ambayo nilikuwa niko nayo. Sitaki nikwambie sasa tabu na shida wanopata wa viongozi wetu wa nchi na serikali ni kubwa sana. Na mimi nakutaka nikwambie kuwapongeza sio kwamba kuwasifia kuwa ndio chawa, hapana, ni kuwatia moyo. Kazi wanaoifanya ni ngumu, kazi wanaoifanya wanajitolea muda mwingi, tofauti na sisi ambavyo tunavyofikiria. Lakini hata sisi Umoja wa Vijana tuna namna zetu za kusema. Unajua sisi hatuandai wanaharakati, tunaandaa viongozi. Kila jambo lina eneo lake la kuzungumza. Kila jambo, sio kwamba kila jambo unaweza kulizungumza tu public ukaja ndani ya jamii ukasema tu, hapana. Tuna hatua zetu za kusema. Kwa hiyo katika hizo hatua zetu za kusema ndiko tunakoonyesha vijana jeuri huko, na wakajua kwamba kweli tunao vijana very strong wa Chama cha Mapinduzi wanaendelea kutengenezwa katika uongozi.
Zipo sehemu ambazo huwa mnawasema,
Ingekuwa wewe mjumbe wa vikao ungeona Lazima tunao utaratibu wetu wa kuzungumza.
kwenye vikao maana.
Kwa hiyo sisi huwa tunafuata huo utaratibu wetu wa kuzungumza. Tofauti na wenzetu, wao hata wakikosana wao wenyewe utakuta wametoka hadharani na kusema wazi. Lakini sisi tuna utaratibu wetu wa kuzungumza na lazima uobey huo utaratibu.
Sasa mwenyekiti, katika hilo hilo la kuwa solid, kuna matukio ambayo yametokea na imekuwa yakiendelea katika nchi yetu. Kwa mfano matukio ya utekaji, matukio ya udhalilishaji. Hivi karibuni kumekuwa na sakata la binti kudhalilishwa na wanaume watano na mambo mengine mengi. Taasisi mbalimbali zinajitokeza kukemea mambo kama hayo, kutoa matamko ya kukemea mambo kama hayo. Kwa nini mwenyekiti wewe hutoi matamko ya kukemea mambo haya ambayo yanaendelea, kwa maana ya kwamba kutoa statement ambazo ziko strong zinaonyesha kuchukizwa na kukemea mambo haya ambayo yanaendelea?
Good luck kufuatilia mtandao wetu ya kijamii ama upo very weak katika kutafuta taarifa.
Labda utuambie,
Mbona mambo yote hayo tumezungumza Umoja wa Vijana?
mimi sijaona.
Ndio maana nikakwambia inaonekana uko very weak katika kutafuta taarifa.
Wapi sasa umezungumza mwenyekiti?
Lakini nianze la mwisho la huyu binti. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi utakubaliana nami. Nimeisahau tarehe, lakini tumetoka hadharani na kulaani hichi kitendo ambacho kimefanyika kwa huyu binti ambaye ni kijana mwenzetu, na kuzitaka mamlaka ambazo zinazohusika kuchukulia hatua jambo hili ambalo limefanyika. Lakini kuhusu la kutekwa watu, nadhani good luck.
Ndio.
Hata mimi napinga watu kutekwa.
Kwamba hawatekwi.
No.
Kwamba unapinga matukio.
Napinga hichi kitu ambacho cha watu kutekwa.
Ndio.
Sio, unanifahamu vizuri. Lakini watu hii sasa wameanza kuitumia kuwa kama ni advantages kwao. Kwa kutufanyia, yani watu wanatafuta attention za kisiasa. Kuna wengine wanajiteka wenyewe brother. Niamini mimi. Na rais amezungumza hichi kitu. Na yule aliyozungumza maana yake ana vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinavyompa taarifa. Kwa wale kwa matokeo ya kutekwa mimi nayalaani kabisa.
Lakini mpaka sasa mwenyekiti, hakuna taarifa yote ya kipolisi ambayo inathibitisha hilo kwamba kuna mtu amejiteka.
Yani
Kwa sababu ukisema kuna watu wamejiteka, lazima tuwe na ushahidi.
kuna siku moja nilikuwa natazama sehemu nikamkuta kuna binti amekaa sehemu, alafu ameamua kuambia wazazi wake au kuelekeza wazazi wake watume fedha sehemu. Kumbe mwenyewe tu alikaa tu, lakini huku watu wengine wametuaminisha kwamba vipi ametekwa. Kwa zipo taarifa, na kuna matokeo mengine nataka nikuhakikishie. Kuna mfano mimi naweza nikamchukua kiongozi mwenzangu wa umoja wa vijana nikamweka chini ya ulinzi, alafu baadaye nikatoka mimi nikasema kwamba ametekwa. Wapo watu ambao na vyama vya siasa vinatufanyia huo mchezo, upo, niamini mimi.
Lakini vipi kwa ambao wanatekwa kweli?
Kwa wanaotekwa kweli, nimeshakueleza hapa nyuma kwamba mimi mwenyewe napinga hichi kitu kiukweli kabisa.
Yani kwamba sasa Sawa sawa.
Sawa, katika ukurasa wenu wa Instagram mmeweka UVCCM kulinda na kujenga ujamaa. Ni misingi ipi ambayo mnafanya ili kusimamia hilo?
Sijakuelewa.
Katika ukurasa wenu wa mtandao wa Instagram mmeweka katika bio kulinda na kujenga ujamaa. Ni vitu gani ambavyo mnafanya katika kulisimamia hilo?
Kulinda na kujenga ujamaa, hiyo ni kauli ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi kinaamini katika fikra za kimapinduzi ambazo, yani tunaamini katika uhuru, umoja na mshikamano ambao uliasisiwa na viongozi wetu, lakini pia tunaamini katika kujenga viongozi waliokuwa bora wa taifa letu na nchi yetu. Kwa tunaposema kulinda na kujenga ujamaa, maana yake tuna kazi ya kulinda udugu ambao tuko nao, tuna kazi ya kujenga upendo ambao tuko nao, tuna kazi ya kulinda na kujenga umoja na mshikamano ambao tuko nao. Hiyo ndio tafsiri pana ya kitu ujamaa. Kwa hiyo ndio maana, kwa hiyo sisi tumepewa jukumu la kuulinda huo ujamaa na kuujenga ama kuendeleza huo ujamaa.
Na vipi kuhusiana na uhalisia, kwa sababu ni kama ubepari zaidi ndio ambao unaonekana kuliko huo ujamaa, kwa muktadha mathalan wa kile ambacho kinatokea katika uongozi ama katika namna pia ya maisha.
Ubepari kivipi?
Yani ni wazi kwamba mwenyekiti, hiyo falsafa ya ujamaa inaonekana kwenye practice inazidi kuondoka, hasa tulipopitia baada ya Mzee Mwinyi kuingia, tulikuwa na mabadiliko makubwa ya kisera, tukaleta masuala ya ubinafsishaji, kuruhusu wafanya biashara kufanya shughuli zao, na tangu wakati huo tumekuwa yani falsafa ambayo tunaiishi imekuwa ni kama mixed, upande fulani ubepari, upande fulani ujamaa. Sasa katika misingi ile ile ambayo mwenzangu anauliza ni kwamba mtaweza vipi kuisimamia hiyo kauli ikiwa mazingira kwenye practice yanaonyesha kwamba kuna ugumu wa kupractice ile pure socialism, kwa maana ya kwamba kumekuwa na mchanganyiko wa ujamaa na ubepari, na wakati fulani ubepari unaonekana unashika nguvu zaidi, kwa sababu tunaona kwamba kuna watu ni matajiri zaidi, kuna viongozi ni matajiri zaidi, kuna wananchi ni maskini zaidi na vitu kama hivi.
Sijui, sijalielewa swali lako vizuri.
Yaani swali langu ni kwamba mtaweza vipi kuisimamia hiyo kauli ya ujamaa ikiwa kwenye uhalisia inaonekana kwamba kuna mchanganyiko kati ya ujamaa na ubepari, na ubepari siku zinavyozidi kwenda unaonekana kupata nguvu.
Huo ujamaa hauonekani.
Ubepari unaonekana kupata nguvu kwa maana ya kwamba kuna gap linaongezeka, yani kuna watu ni matajiri zaidi, kuna watu ni maskini zaidi, na tunafahamu kwamba ujamaa, moja kati ya sifa kubwa za ujamaa ni kupunguza gap kati ya walionacho na wasiokuwa nacho.
Ndio.
Sasa tunabaki kwenye hiyo kauli yenu. Je, ni kauli ambayo mnaweza mkaisimamia ikatekelezeka kwa mazingira ya sasa?
Kwa mazingira sasa, kwa mazingira ambayo tuko nayo, mimi naweza kusema ndio tunaweza kuisimamia kauli yetu ikiendelea kuishi, ambayo ya kulinda na kujenga ujamaa.
Ndio.
Ujamaa ni kugawana kidogo ambacho tuko nacho.
Ukirudi katika serikali yetu sasa hivi ambacho wanachokifanya, mfano mzuri, tunapotoa mikopo kwa watu, maana yake yote hii ni kuhakikisha tunagawana kile kidogo ambacho tuko nacho, lakini tumewakaribisha watu wengine kuja kuwekeza katika taifa letu na nchi yetu. Hii maana yake ni nini? Kuhakikisha kwamba wale waliokuwepo katika tabaka la chini na wao waweze kupata ajira na kuweza kujinufaisha na wao kiuchumi. Kwa hiyo bado tunayo nafasi ya kuendelea kuulinda ujamaa na kujitika. Sema changamoto tunaipata ni mabadiliko ya kidunia.
Yeah.
Mabadiliko ya kidunia. Tukiangalia dunia inakwenda kwa kasi katika swala la ubepari, lakini bado tunaendelea kupambana.
Sawa sawa mwenyekiti. Sawa, wakati tunahitimisha tuko kwenye matukio makubwa ya kisiasa ambayo yako mbele yetu kwa maana ya uchaguzi, na kama kijana unaongoza taasisi kubwa ya vijana ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, utafanya nini kuhakikisha kwamba vijana wanapata nafasi mbalimbali za uongozi, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna nafasi ambazo imeonekana wazee wamezishika na wamezishika muda mrefu. Kwa mfano kwenye majimbo unaweza kukuta kuna watu wamekaa jimboni muda mrefu, ni mzee lakini bado ni mbunge katika ile eneo, na kuna vijana ambao wanakuja wana mawazo mapya, damu changa, wangetamani kuwa kushika hizo nafasi kwa maana ya kuwa wabunge, madiwani na hata kwenye nafasi za serikali za mitaa. Je, mtakuwa tayari kuweka nguvu kuona kwamba zile nafasi ambazo zimeshikwa na wazee muda mrefu mnahimiza ama mnaweka nguvu kuona kwamba vijana sasa na wenyewe wanaingia kwenye hizo nafasi?
Dhamira yetu katika uchaguzi huu ambao tunakwenda, tukianza na serikali za mitaa na hata uchaguzi wa serikali kuu, na bahati nzuri tunayo support kutoka kwa viongozi wetu. Nikimaanisha support, ukiangalia katika teuzi ambazo zimefanyika huko nyuma na nyuma, kwa kiwango kikubwa vijana wamepata nafasi sasa hivi. Imefikia muda mpaka tuna rasi kijana. Utaona ni nafasi kubwa ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatengeneza kwa vijana. Kwa hiyo kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana tumedhamiria na sisi kuwashagiza au kuwahimiza vijana katika kura namna gani wanajitokeza katika kugombea hizi nafasi mbalimbali. Na katika hilo maana sisi tumeamua kufanya mambo makubwa mawili. La kwanza, kuwaandaa kwanza kuwa viongozi katika hayo maeneo ambao wangetamani wao waweze kuongoza. Lakini la pili, waweze kukubalika katika hayo maeneo ambao wangetamani na wao waende wakagombea. Kwa hiyo niwatie shime vijana kujitokeza kwa wingi katika kuhakikisha wanagombea, na sisi tuko tayari wao kuwasemea na kuwasaidia.
Sasa mwisho kabisa, mwenyekiti, unalipi sasa la kuambia Watanzania kuhusu hali ya kisiasa nchini mwetu, lakini pia kuhusiana na haya matukio ambayo yako mbele yetu ambayo tunatarajia kuyafanya hivi karibuni?
Natamani sana tuijenge Tanzania iliyokuwa yenye amani na mshikamano. Mimi natamani sana na nitoe wito hata kwa wanasiasa wenzangu kutumia fursa ambayo tumeipata ya mikutano ya hadhara ya kuwa huru kufanya matukio yetu ya kisiasa katika namna ya kuijenga Tanzania yetu, na tusitumie fursa hizi ambazo tumezipata katika namna ya kutengeneza ushawishi ili au kukubalika kwa watu ambao wako nje huko, au kutengeneza taharuki kwa watu ambao wapo nje ya siasa. Tutumie hii mikutano ya hadhara, tutumie fursa ya mtu kujieleza, kuwa huru kujieleza katika namna ya kuikosoa serikali, na serikali iende ikafanye yale ambayo yamekosolewa, kwa sababu nia yetu yote ni kuijenga Tanzania iliyokuwa moja. Kwa hiyo ni wito wangu ni huo tu kwa sasa.
Nakushukuru sana mwenyekiti, asante sana kwa kuzungumza nasi na tunakukaribisha tena wakati mwingine.
Asante sana. Nashukuru. Asante sana.
Asante sana. Ni Mohamed Ali Kawaida, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tumekuwa naye hapa tukizungumza masuala mbalimbali kuhusu nchi yetu, hali ya kisiasa hivi sasa, hali kadhalika matukio makubwa ambayo yanatarajiwa kufanyika katika nchi yetu hivi karibuni, ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Tunakamilisha hivyo.